Kuna watu humu unawaona humu mabalaa zote mama zao ndio ndo laana waliokuwa nayo mama zao. Na mama siku nyingi wanakuwa na huruma tu mara zote. Sasa wewe mtoto usipende kumuudhiudhi mama, ukamchukulia si mama tu huyu, unaingia katika ithmu mubin na buhtani na laana na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wake zao, wanachuoni wamepanga yale maudhiko ya mama yanayopelekea kureact mpaka yakamuumiza mtu, inaitwa radhi. Inaitwa nini? Radhi. Huyu ana radhi ya mama yake, huyu hana. Na yale maudhiko ya mke kwa mume yanaitwa rad, yanaitwa re dal rad. Kuna watu wengi wanaofanya haviwi kwa sababu ya wake zao. Hapo nimetulia kidogo eh? Anauza nazi, anafanyaje? Napenda mtu mmoja kaniambia basi mifano yenyewe Walidi kila siku kuuza nazi. Jamani mimi natoka Kisiju, zao kubwa la kwetu nazi eh? Mmenielewa vizuri eh? Mtu mmoja kaniitikia, basi Walidi wewe wauza nazi tu, wauza nazi. Ndio ninachokijua. Ningekuwa nimetokea katika ile mikoa ambayo kwamba inalimwa pamba, mifano yangu ingekuwa sana pamba. Lakini natokea Kisiju huko nazi mpaka, kwa hiyo ndio maana tu nazi eh. Sasa kuna mtu anafanya biashara yake ya nazi wewe, lakini mambo hayawi. Mkewe, utanifanya nini bwana? Usimwambie mkeo utanifanya nini. Wewe umesikia Sheikh Mwinyi kuwa wakati wote wewe unamtafuta afurahi furahi tu, usimuudhi. Hapa tunazungumzia masala gani jamani? Kuudhiana dhiana na mke, usimuudhi mumeo basi. Hapo tena nageuka na mimi sasa. Maana kuna wengine kawaida yao lazima, yani raha yake mpaka amuone mumewe kaudhika ndo sasa ndo ananipenda. Kama yale makabila ya kule kwetu, kama mume hajamtia kichwa mke sasa bado kule kwetu kule. Yaani huko ukioa alafu una mambo ya kupiga piga wake, ufai. Lazima mtie mtwala. Jamaa sio hivyo. Zimeeleweka aya zetu mbili za leo eh? Moja inahusiana na kumuudhi Mwenyezi Mungu na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinapelekea kitu gani? Laana. Sawa. Ya pili ina kumuudhi nani? Waumini. Tusiwaudhi waumini. Yaani ukimwona huyu muumini usimuudhi, mpende, mtafutie furaha. Usimuudhi muumini bwana. Na muumini si ndio nyewe mnakutana msikitini humu, si wote waumini? Sasa mimi muumini wa msikiti wa Kichangani, jitahidi usimuudhi muumini mwenzio, hata kama mnatofautiana kuswali, hata kama mnatofautiana, wakati wote tengeneza furaha ya mwenzio. Penda kumwona mwenzio ana furaha, ana bashasha na wewe eh? Hata katika kipindi hichi ambacho kwamba mapenzi yenyewe hayapo. Unajua sasa hivi katika vitu vilivyokosekana duniani ni yale mapenzi ya kweli ya kiimani. Mapenzi ya kweli ya kiimani yana vitu hivi vitatu. Vitu vingapi? Kuna tawad na tarahum na taatuf. Umeelewa? Vitu vingapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhum udhun ishtaka jami'ul jasadi bil humma was-sahar. Hadithun sahih, ameipokea Imam Tirmidhi. Vitu vingapi? Vitatu. Anasema mfano wa waumini hawa tuliowataja hapa, innal ladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, hawa waumini hawa kawaida yao katika tawadihim, katika mapenzi yao ya kupindukia. Shekhe, kuna mahaba na mawadda.
Mahaba ni mwanzo kabisa, daraja ya mwanzo mwanzo. Mawadda, nitakupa mfano. Mapenzi yanaweza kukaa kwa yoyote tu, unaweza kumpenda, lakini mawadda haiwezi popote, yanakuwa kwa mtu maalum. Mapenzi yanaweza kuwa katika kitu chochote tu. Mimi na miwani yangu hii naipenda, na leo niwape siri, miwani hii nimenunua mwaka 2010 Dubai. Kila watu wakitaka kunibadilishia nasema hii sibadilishi, naipenda. Hii hapa mwaka 2000, huu mwaka wangapi sasa hivi? Wa 14 nayo hii. Nilipimwa kule. Sasa kile kipimo naona hakiniachi, miaka 10 bado kiweka ndio vile vile. Nikivaa miwani yako inanitupa. Kwa hiyo inazidi lakini sina mawadda nayo.
Sallu ala nabi.
Haiwezi kupata mawadda yangu. Hai, mahaba. Na ngoja nikupe mawadda. Kwa nini nimekosa? Mimi nalala nyumbani, saa nyingine hii naiacha kwenye gari. Kuna mawadda hapa? Eh? Na wakati mwingine unaona mimi nimekuja hapa, Daudi anakuja nayo. Mawadda ile cheek to cheek. Sawa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Ehe, huu utakuwa mzuri zaidi. Jamani, viatu vyetu tunavipenda tuvipendi? Na nataka mniulize, mnijibu vizuri. Tunavipenda viatu vyetu hatuvipendi? Lakini tukienda chooni tunavaa hatuvivai? Haiwezi kuwa mawadda. Mapenzi gani sasa hayo? Kitu unakipenda fanda unakanyagia chooni. Umeelewa kabisa? Lakini unavipenda tena, unaweza kumfunga mtu kanibia viatu vyangu kwa sababu anavipenda. Unavipendaje? Unavikanyagia kinyesi. Hujawahi kumwona mtu ana viatu ana mawadda navyo havai, kavishika namna hii.
Mmoja kwa na Air Force,
Eh?
mtu alikuwa na Air Force buti
Ukilala unalala navyo. Yale ndio mawadda. Umeona tofauti yake? Ndio Mungu alivyosema pale, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilaiha wa ja'ala azwajan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik. Umeelewa mpaka mwisho. La ayatin liqaumin yatafakkarun. Yale ndo mawadda. Wa ja'ala bainakum mawadda. Hata kama uko hapa lakini kuna kitu kikimgusa mkeo huko, wewe kinakugusa wewe. Au ile hali aliyokuwa nayo mama kwa mtoto. Na hii mara nyingi wazazi kwa watoto wanakuwa nayo. Watoto kwa wazazi wao inakuwa tabu kidogo. Lakini wazazi, baba au mama, anakuwa na mawadda makubwa kwa mtoto wake. Unaweza kuona mama yuko nje anasuka ukili, kamwacha mtoto wake ndani kalala, lakini ghafla unamwona anakurupuka, anakwenda ndani, na kweli akienda kule anamkuta yule mtoto amebaki shibri tu aanguke, lakini mwili wote ushaning'inia chini. Kitu gani kilichomuinua hapa? Ni mawadda, ule mshikamano wa moyo wake na moyo wa mwanawe. Alikuwa nayo Sayyiduna Abubakar kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu wasallam alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shekhe wetu na shekhe wa mashekhe wetu Habib Omar bin Hafidh katika kitabu chake Adhiyaul Lami cha Maulidi kasema, amesemaje pale? Wallahi ma dhukira alhabibu ladal muhibbi illa wa adha waliyan nashwana. Njia ma dhukira alhabibu ladal muhib, ma dhukira alhabibu ladal illa wa adha waliyan nashwana. Hataji Mwenye kupendwa kwa ampendaye, isipokuwa yule mpenzi hulipuka. Kuna vitu fulani anajisikia ndani ya yani ukimtajia mtu wake anayompenda, yani umemuasha, umemlipua. Ndo illa wa adha waliyan nashwana. Msalim Mtume Muhammad ndio alikuwa nayo Saidina Abubakar. Saidina Abubakar baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mzima tena mpaka kafa. Soma Sifatu Safwa. Wanasema sababu ya kifo cha Sayyiduna Abubakar radhiallahu anhu ni mawadda yake kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa hatajwi Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Sayyidina Abubakar, isipokuwa ilikuwa ikisikika harufu ya mpira inatoka mdomoni mwake, yani alikuwa akiungua maini mpaka ini likafa lote. Allahumma salli ala sayyidina. Umeelewa? Yani unasikia harufu ya ukimtaja Mtume anaungua. Yale waliofanya maswahaba wengine wakashindwa kukaa Madina, wakaondoka kabisa, kwamba washazoea kukaa pale, wamuone, wamsikie, wanuse harufu yake, hayupo sasa hapa pakaliki, wakahama. Inatokea hiyo, na mara nyingi wazazi wakifiwa na watoto wao, na inakuwa sababu ya wao kufanya kuumia mpaka kufa, mawadda. Sasa hii ndio ipo kwa waumini hawa. Vitu vingapi? Mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika hali hii ya mapenzi haya, watarahumihim, na kuhurumiana kwao. Sasa hivi sisi hatuna huruma, umhurumii mwenzio, humsikitiki kabisa kwamba eti yeye limempata ndio limekupata wewe, yeye limemkosa ndio limekukosa wewe. Sasa hivi hatuna kwamba kuna mtu huko huko katika waumini. Nazungumzia waumini, sio ndugu jamani, nazungumzia nini? Mnielewe, udugu huu wa imani. Yani kuna mwenzetu hapa msikitini limempata jambo, msikiti mzima unamsikitikia, kama walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na tabaka hilo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani wakiingia msikitini hapa kisha wakamkosa mmoja katika wao, hajaswali, hawajakuwa naye katika, sio hajala, yani lile sikitiko, Allahu akbar, huyu hajaswali jamaa. Watajua kitu gani kilichosababisha asiswali jamaa na wao. Hata akiwaambia bwana nimeswali, ah, sio jamaa, yani nimekosa jamaa. Huruma. Sisi kaja asipokuja utajijua mwenyewe. Basi tukutane kwenye futari. Tumealikwa, alafu futari yenyewe buffet, kila mmoja atakaanze yeye, mmoja mmoja, buffet yenyewe moja. Lakini we tumekosa hiyo, unachukua wewe unakula, mwenzio kala. Sasa hivi tuko katika mwisho mwisho wa sikukuu. Hivi nani anamwaza mtoto wa jirani yake hajavaa? Nani anamkumbuka Imam Jafari? Saa nyingine anaswalisha tu hapa ana chochote. Nani ananikumbuka mimi? Au ndio tena shehe wa mkoa? Hatuna. Siku moja mtu mmoja aliniambia kuhusiana na Mursalina, Mursalina si nini nini, nikamwambia wewe ukimkosa Imam Mursalina pale umpati mwingine. Kama anayo mapungufu yake mvumilie au mwambie mrekebishe. Unajua anapokaa Mursalina? Sipajui. Naambia yule anakaa Mbezi Makabe huko, sio mchezo, lakini kila siku yuko hapa, anaondoka saa 4 usiku. Ushajiuliza anakwendaje, anarudi vipi? Jafari anakaa Majoe, asubuhi yuko hapa, saa 5 anaondoka usiku. Ushajiuliza anakwendaje, anarudi vipi?
Tuna mambo hayo baki. Uumini wa kweli, guswa na mwenzio, guswa, guswa, basi guswa, fikirie wenzetu. Rudi katika maghaz el-Islam huko nyuma, kitu gani kilichowafanya washinde? Ni hilo jambo la kupendana na kuhurumiana. Walitoka wanajeshi wa kiimani wanakwenda kufanya dawa upande wa pili, jihadi. Njiani ikawa ili wavuke upande wa pili lazima wavuke mkondo. Kuna mto umepita mkubwa sana, umefanyaje? Umepita. Amiri jeshi akamwambia hatuna majahazi, hatuna chochote, tuingieni tu tupige maji tukate tutokee upande wa pili. Na kwa bahati nzuri ule upande wa pili maadui wanawaona wale, wanawasubiri. Waislamu kwa hima ya dini wakajitosa katika yale maji, wanakwenda upande wa pili. Kati kati ya mkondo mmoja mizigo yake ikachukuliwa na maji, akapiga kelele, al-inaa, yani mizigo yangu imechukuliwa na maji. Wote hawa wakaacha kuvuka kwenda wa pili, wamezama, wanaenda kutafuta mzigo wa mwenzao wote. Safari imefanya imekufa, kwanza wanatafuta mzigo wa ndugu yao mmoja, mmoja huko pembeni kaibuka na matope kabeba, hii hapa mizigo yake, hii hapa. Wakasema alhamdulillah, twendeni. Maadui wako upande wa pili wamekiona kile, wakasema hivi, fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida,
Mswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ikiwa hii ndio hali ya mzigo wa mtu mmoja katika wale wote wameacha kuja huku, wamezama mpaka walivyopatikana, ndio wanakuja kwetu. Jamani, tukimbieni. Kwa vipi sasa? Vipi itakapotokea tumemuua mmoja katika wale, vita yake inawezekana?
Kubwa sana.
Tuko hivyo, unasikia mwenzio anabomolewa pale, wewe unajiunga upande wa wale wabomoaji. Sawa sawa, ndio amna hiyo. Moja katika maghazi, pita jeshi wanakwenda upande wa pili, kuna mtu mmoja karimu, mnakwenda wapi? Tunakwenda kupeleka Uislamu huko, lakini sehemu kule jamaa wakali wale, mnaweza ama tunaweza, hamna neno. Basi kabla ya kwenda, mimi napenda leo mfanyaje, mle hapa. Akawatengezea tende na kahawa na nini, akawa lakini kazichanganya zile tende, mbovu na nzima, chungu na tamu. Afu akakaa wanakuleni kuleni, anawatizama namna wanavyokula, ikawa kila mmoja tamu anakula yeye, chungu anamsogezea mwenziwe. Akawaona walivyokula, tayari mmekula, inshallah Mungu atawasaidia, nendeni. Wakaondoka. Kaingia ndani, kamwambia mkewe, wale wanakwenda kufa wote, wanakwenda kufa wote. Kwa nini? Kaambia tutakwambia baadaye. Baada ya siku mbili tatu habari imekuja, fushiru, wampigwa wote. Likapita kundi lingine, akaliagiza ndani hivyo hivyo, akawekea tende mbaya na hawa akawaona kila mmoja mbaya anakula yeye, nzuri anampa mwenziwe. Alivyomaliza haya, nendeni. Akaambia mkewe, au wanaume utasikiza habari zao. Na kweli baada ya muda imekuja habari wameshinda. Anamwambia mume wangu, umejuaje? Akasema nimejua katika nafsi zao tu walivyokuweza kusogezeana vitende vibovu bovu, nikajua na huko naenda kusogezeana kifo, atakufa wote.
La hawla wala quwwata. Allahumma salli wa sallim.
Ndio hali tuliokuwa nayo hivi sasa, kusogezeana alafu tunataka tushinde. Kala wahasha, haikuwa hivyo. Wakati wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapigana joto kali, wanataka kunywa maji. Kuna mmoja tu ndo ana nini, ana twast yenye maji irba, Akitaka kunywa anasikia mwenzio anasema maji kiu, anampa mwenziwe, na yule akitaka kiu, na yule kiu.
Kiliba.
Imekwenda mpaka ikazunguka tena, yule wa kwanza kafa, anataka kumpa wa pili naye kafa, wamekufa wote na maji ya kunywewa.
Allahumma salli.
Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Tizama aya inavyokwisha, faulaika humul falah, faulaika humul muflihun. Ile iliyoanza na msahafu Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika falah. Qur'ani inaanza na falah. Hii tunapa hayya ala salah, ya pili hayya ala falah, kufuzu, kufaulu. Huwezi kufaulu kwa umimi, kwa ubinafsi, kwa kuwatagia wenzio mabaya na mazuri yaje kwako. Hakuna kitu hicho. Watangulize wenzio, al-ithar. Ukiona kitamu umekuwa na kofia, umeshanunua kofia kabla ya kuivaa. Hivi Shemzigo anayo kofia kama hii? Eh bwana, vipi? Chukua. Aikatae yeye, usijitangulize wewe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuweke katika nafasi hii na sisi tufike pale, wala tusikate tamaa kwa hali zetu tulizokuwa nazo. Tunayasoma haya ili tupate kitu nasi turudi pale.